Na nyumba yoyote ama any house must be built systematically. Wa Kiingereza po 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 po. Muumini ama mwaminio anafananishwa na nyumba ya kiroho, na nyumba yoyote lazima ijengwe systematically, lazima ijengwe step to step ili imalizike. Nisikilize, ukikosa kujenga nyumba vizuri, Yesu akasema hivi, kuna watu wawili. Wa kwanza akalisikia neno la Mungu akaanza kulifanyisha kazi. Maandiko inasema hivi, atafananishwa na mtu ambaye alienda akachimba akafika kwenye msingi, kisha akaanza kujenga nyumba. Mawimbi ikaja, pepo zikavuma, mafuriko ikatokea, lakini nyumba hiyo haikuanguka. Basi pakawa na mwingine ambaye pia alilisikia, lakini maandiko inasema hivi, akaenda akafika, akaona gharama ni too much, akajenga nyumba kwa sababu ya haraka na pilika pilika, akaijenga juu ya mchanga. They all met with the same test. Wote walikutana na jaribio linafanana. That is why tunaweza kutana na the same test but still kuna mmoja akasimama na mwingine akafail. The same same test, haina tofauti, inategemea na jinsi ulivyojengeka. Matthew 7:24. Let's read that before we go to our message now. The same test that we encounter, but mmoja akapita test na mwingine akaanguka test. Simple, umejengwa vipi? That's the question. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Next verse. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa kuwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Ni mtu mwenye akili. Angalia basi tuone mpumbavu anakaa vipi. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Next verse, the same test. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile. The same same test, ikaanguka. That's the difference. Moja ikasimama, nyingine ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Unaweza kutana na mtu amekaa kwa wokovu miaka mingi, lakini mwisho wote ukajipata ame backslide. Shida ni hii, check the foundation. How have you been trained? Simple. Simple. Meeting with a believer ambaye every time lazima tuseme wacha dhambi, wacha dhambi. Check your foundation. Simple. Msingi wako. That's why you can meet somebody amepreach miaka mingi, lakini unajipata unaangalia mama vile anakaanga kanisani, unaangalia katoto sura inafanana ya pastor. Ai, mashine na katoto kakaangi pastor, lakini sura inafanana ya pastor. Ukifuatafuata hivi unaangalia, ai, ai, kumbe pastor alitrace. Msingi ni mbaya. Msingi ni mbaya. Msingi ni nini? Ni mbaya. Anybody trained. Nisikize, number 2, any trained person akitoka after training, they don't lack. That's the confidence that I have to tell you. Unless your training is poor. So, muumini yeyote anafananishwa na nyumba. 1 Peter 2 verse 5. 1 Peter 2 verse 5. Any believer is likened to a spiritual house. And listen to me carefully. Any house must be built systematically if you want the house to stand. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Angalia mstari huu, usipoteze marks. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho. Come on people. Ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mumejengwa muwe nyumba ya roho. Can I stop there? Hiyo ingine tutaiangalia siku ingine. Nyumba ya roho. Hakuna nyumba ambayo unaweza amuka leo ukaisimamisha leo na ukaingia ndani leo. Hiyo nyumba ni ya makaratasi. It cannot last. That is why Paul akiwa anaongea na kanisa akasema, I am a wise builder. Mjenzi mwenye hekima. So tunapoongea katika discipleship class lazima tuwe makini kidogo ili at Least hata kama sitapata watu 10, nipate two people ambao after certain season I'll be able to say I have somebody that God taught and raised in the ministry. That's why discipleship we don't run. Everybody, every believer ni nyumba ya roho. Hiyo statement ni muhimu sana. Is a spiritual house. Spiritual house. Nimeangalia ukuta wetu. Saizi tumechimba. Mafundi saizi wanafunga chuma.